Service. We are here to glorify your name. You alone, you alone receive the glory. We bless you, Father. Thank you for your people in this place, men and women of God that gather in this auditorium to worship you. I thank you for men, I thank you for women, thank you for children, thank you for young people, thank you for the leaders, the council members, and everyone that is committed to serve this mandate. Father, glorify yourself. We honor you. We worship you. We give ourselves to serve you. Our mind is open, our spirit is open, our heart is open. Do something new and something supernatural in our life. Without you, Father, we can do nothing. Help us as we give ourselves to you, as we honor you, Lord, as we surrender to you. Thank you, Jesus. I give myself away so you can use me. I give myself away. Yes, Lord. I give myself away so you can use me.
I give myself away.
Lord, I open my heart.
I give myself away so you can use me. I give myself away.
I give myself.
I give myself away so you can use me. I give myself away.
Lord, my life is not my own,
My life is my own.
and I will give myself
To you I belong.
I give myself.
I give myself, I give myself to you.
Tell him again, my life is not my own.
My life is not my own.
To you I belong.
To you I belong. I give myself, I give myself to you.
My life is not my own.
My life is not my own. To you I belong. I give myself, I give myself to you.
My life is not my own.
My life is not my own. To you I belong. I give myself, I give myself to you.
Lord, I surrender to you. I surrender
To you. Everything I give
Myself away. Church, confess it again.
I give myself away so you can use me. I give myself away.
Give him praise. Give him praise, somebody. Put your hand together and give him praise. Just give him praise. You can give your heart. You can give your soul. You can sound a shout. You can jump in the name of Jesus. You can rejoice in the presence of the Lord. There is fullness of joy. Give him praise, somebody. Hallelujah. We give ourselves. We give our mind. We give our soul. We commit ourselves to you. Do something supernatural in our life again as we dedicate our soul, our spirit, our body, our mind, our effort, every strength we have to serve the divine purpose of the kingdom. We bless your name, Jesus. We bless your name, Father. We honor you again. Thank you. Thank you, somebody. Thank you, Jesus. Let's give him a clap offering. Hallelujah. I say hallelujah. How many of you are happy to be in the presence of the Lord to serve him again? Hallelujah. Glory, glory, glory. Look at somebody and tell somebody glory to God. Clap somebody and hide somebody and greet somebody and tell somebody, I love you by force. Hallelujah. It's a good thing to see you in the presence of the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Now you may be seated in the presence of God. Thank you for coming. Thank you. Praise and worship him. You look good. Let's appreciate for them. Things are working better with you, the way I see. Things are going on well. It looks like heaven has accepted you. Amen. You serve God with your strength, whatever you have. Thank God for you people. Amen. I want to glorify God on this altar again and appreciate. Let me have an interpreter, somebody to give interpretation. Thank you. God is good and all the time.
Mungu yu mwema kila wakati na kila wakati Mungu yu mwema. Na hiyo ndio
Amen. You are welcome again.
mmekaribishwa tena.
I'm happy to see you in the presence of the Lord this morning.
Nimefurahia kuwaona katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo.
You didn't respond. I say I'm happy to see you in the presence of the Lord this morning.
Hamkunijibu, nilisema kwamba nimefurahia kuwaona ninyi katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo. Amen. Amen.
How many of you are happy to see me again?
Wangapi wenu wamefurahi kuniona mara nyingine tena?
Thank you.
Asante.
Thank you all.
Asanteni nyote.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Bumala, Bumala people.
Bumala, Bumala, watu wa Bumala.
Wherever we are, if we hear Bumala, we are talking about you.
Popote tulipo, tunaposikia tu Bumala huwa tunazungumza kuwahusu.
Look at somebody and tell somebody, it is you that we talk about.
Mwangalie mtu na umwambie ni wewe tunazungumziaga huko.
Hallelujah. Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Well, today's service is going to be a crusade program service planning,
Ibada ya leo itakuwa ni kuhusu kujiandaa kuhusu ule mkongamano, mkutano wa hadhara unaokuja pale.
because we have one of the mega crusade coming in the city, on this town,
Kwa sababu tuna mkutano mwingine wa hadhara ambao unakuja katika maeneo haya,
and we are the host of that crusade.
na sisi ndio wakaribishaji wa huo mkutano.
And therefore, I take this opportunity to say thank you for coming today to join on this worship and preparation of this powerful crusade.
Hivyo nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuja, kwa kuabudu, kwa sababu ya maandalizi ya huo mkutano mkubwa.
Thank you for coming.
Asanteni kwa kuja.
I want to appreciate the leadership that take position to guide this house when I'm not here.
Nachukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wote ambao wanachukua nafasi kuongoza washirika hapa wakati ambapo sipo.
I give God glory because of you.
Nampa Mungu utukufu kwa ajili yenu.
I bless your parents for giving back to you.
Pia nawabariki wazazi wenu kwa kuwazaa.
I thank the government of Kenya to give you an ID to live in Kenya,
Pia nashukuru serikali ya Kenya kwa kukupatia kitambulisho ili uwe mwana Kenya hapa.
because God knew that I will need you one day in Bumala.
Kwa sababu Mungu alijua ya kwamba nitakuja kukuhitaji wakati fulani hapa Bumala kama na huu.
So I appreciate your life.
Hivyo namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai wenu.
And I want to celebrate also my wife who is here with me today,
Pia ningependa kumshukuru mke wangu ambaye yuko pamoja nami siku ya leo,
who always support and bega kwa bega to make sure that things are working well.
ambaye kila wakati yupo pamoja nami ili hakikisha kwamba mambo yangu yananinyokea.
In 1 month, she can travel many times. Mombasa, Bumala, Mombasa, Busia, Mombasa. In 1 month, many times.
Kwa kipindi cha mwezi mmoja anaweza safiri, mara yuko Mombasa, mara yuko Bumala, tena amerudi Mombasa, tena yuko Bumala kwa mwezi mmoja.
All that is to make sure that her position to help the man of God is untouched.
Ni hayo yote anayafanya ili akaweze kujiweka katika nafasi yake ya kuhakikisha mtu wa Mungu ako sawa.
I have a divine mandate that I needed a godly wife.
Yeye ako na kazi ya kitaua ambayo alimuhitaji mke ambaye ni wa kiungu.
What do you think if my wife will be a drunkard?
Sasa mambo yangelikuwaje kama mke wangu angekuwa ni mlevi chakari huko nje?
Or my wife will be a fighter on the road,
Ama kama mke wangu angelikuwa ni wa kupigana barabarani huko sokoni.
in the market? How do I look like?
Sasa yeye mtumishi angefanana vipi?
Hallelujah. So I want to thank God for my wife also.
Sasa nataka nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya mke wangu.
And as I thank God for my wives,
Na ninapomshukuru Mungu kwa mke wangu,
I also thank God for all men that are here that are married. I thank you for their wives.
na pia ningependa kuwashukuru wanaume wote walioko humu ndani ambao wako na wake zao, na washukuru wake zao kwa niaba yao.
Because their wives has played a role to make sure that they are here today.
Kwa sababu wake wao wamechukua nafasi nzuri kuhakikisha hawa watumishi wa Mungu ama wanaume waliooa wako hapa leo katika.
Amen. So those of you that you are here and you are also in marriage, Also, I appreciate you for marrying that wife and getting married to that man.
Wewe pia ambaye uko hapa na kushukuru kwa kukubali kuolewa na yule mume, na wewe mume ulioko hapa uliooa pia nakushukuru.
And those of you that are single, young people, and all the other calibers, may the Lord bless you and strengthen you.
Na wale wote ambao wanaishi peke yao na vijana wote, wacha na Bwana watie nguvu na wajaze.
Can I hear amen?
Nisikie amina.
Thank you so much.
Asanteni sana.
So like I said, today's service is going to be a program service.
Kama vile nilivyosema ya kwamba ibada ya leo itakuwa tu ni ya mipangilio.
We have a lot to do,
Tuko na mambo mengi ya kufanya
which is supposed to take place from today.
ambayo inapaswa ianze rasmi kuanzia leo,
But we will start with hearing the word.
lakini tutaanza kwa kulisikia neno.
Can I hear a big amen?
Nisikie amina kubwa.
Let's turn to Colossians chapter 3.
Wacha tunatuwageukie Wakolosai 3. Aliye na Biblia ya Kiswahili tafadhali atanisomea.
Colossians chapter 3, we are going to look at verse number 23 and 24.
Wakolosai 3 tutaenda kuangalia mstari wa 23 na 24.
Wakolosai 3:23, 22, 23. Wakolosai 3:23 inasema,
Oh, you didn't get it?
Haujaipata bado?
And whatsoever you do, do it heartily as to the Lord and not to men, knowing that of the Lord you shall receive the reward of inheritance, for you serve the Lord Christ.
Inasema hivi Wakolosai 3:13 23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo.
I repeat,
Narudia.
and whatsoever you do, do it heartily as to the Lord and not to men,
Inasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu,
knowing that of the Lord you shall receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ.
mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo.
Amen.
Amina.
I just want to talk to you about the commitment to serve God.
Nataka nizungumze nanyi kuhusu kujitolea ili kumtumikia Bwana.
The commitment to serve the Lord.
Kujitolea kumtumikia Bwana.
This verse is talking about commitment to serve God.
Huu mstari unazungumzia kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Bwana.
Man has to fulfill the divine mandate
Mwanadamu lazima atekeleze ile kazi ya kiutauwa aliyopewa
of serving the Lord before you retire from your body.
ya kumtumikia Bwana kabla uondoke katika mwili huu.
It is part of the responsibility of a believer
Ni sehemu ya yale majukumu tu ya muumini
to be committed to the service of their maker.
kujishughulisha sana kwa ajili ya huduma ya muumbaji wao.
The way you are
Jinsi ulivyo
is a reason why you need to serve him.
ndio sababu inakupasa umtumikie yeye,
Because of the way you are.
kwa sababu ya jinsi ulivyo hivyo hivyo hivyo.
One man was claiming that God has not blessed him with the shoes. He will not go to preach.
Mtu mwingine akawa analalamika kwamba Bwana bado hajambariki na viatu, kwa hivyo yeye hataenda kuhubiri.
That he does not have a good shirt to put over a tie, so he cannot go and preach.
Sasa pia hana shati la kuvalia na kuweka tai, hivyo pia hataenda kuhubiri.
But he was on the fourth floor while he was complaining.
Lakini alikuwa katika ile orofa ya 4 pale alipokuwa analalamika hivyo.
When he looked through the window down,
Alipokuwa anachungulia chini dirishani,
as he was complaining,
jinsi alivyokuwa tu analalamika hivyo,
he saw a crippled man
akamuona kilema, mlemavu fulani
who didn't have shoes, but he didn't also have legs.
ambaye hakuwa, si ati hakuwa na miguu tu, hakuwa tu na viatu, lakini pia hata miguu hakuwa nayo.
This one is lacking shoes.
Huyu amekosa tu viatu,
He's complaining not to serve God.
analalamika kutokumtumikia Mungu.
But through the window, he saw a crippled man
Lakini kupitia pale dirishani akamwona mlemavu
who doesn't have legs,
ambaye hana hata miguu, akimpigia Bwana makofi na kumshukuru Mungu, akiimba kwa sauti yake yote.
thanking God, singing loud. In fact, the loud voice is the one that caught attention of the man in the fourth floor.
Hata kusema ukweli, ile sauti aliyoipaza pale chini ndio ilimsababisha huyu mtu kuchungulia chini.
He had a loud voice thanking God.
Alipaza sauti ya hali ya juu akimshukuru Mungu.
So the man has to see, who is that? Where is that voice coming from?
Sasa huyu mtu pale orofani ndio akaanza kushughulika na kuchungulia nani huyu
When he looked at that voice,
alipokuwa anaifuatilia kuona ile sauti mahali ambapo ilikuwa inatokea,
where it's coming from, he saw it's a crippled, a lame man
akamuona mtu mlemavu
sitting down and thanking God.
amekaa chini na bado anamshukuru tu Mungu,
Thank you, God, because I don't have foot, I don't have legs,
akimshukuru Mungu akisema hata kama sina viatu nitakushukuru, lakini niko na uzima.
but I am alive. It is the reason why I said,
Ndio sababu ambayo nimesema
you are mandated to serve God
wewe umepatiwa jukumu la kumtumikia Mungu
in whatever capacity you are
katika hali yoyote ile ambayo uliomo na popote pale ulipo na jinsi wewe ulivyo hivyo hivyo.
and where you are and the way you are. Is a reason for you to serve him.
Hiyo hiyo ndio sababu ya wewe umtumikie Mungu hivyo hivyo.
Are you listening?
Unanisikiliza?
We need to commit our heart
Inatupasa tuiwajibishe mioyo yetu kumtumikia Mungu,
to serve God, not to serve materialism,
sio kutumika kwa sababu ya kuna vitu ama kuna,
but we serve the divine God
lakini tunamtumikia Mungu mtaua
as a responsibility given to the body of Christ.
kama jukumu lililopeanwa kwa mwili wa Kristo.
As a believer who believes in God,
Kama muumini anayemwamini Mungu,
one of the responsibility is a service to your God.
moja ya majukumu ni huduma yako kwa Mungu.
And the service of God, it demands a holy heart.
Na huduma kwa Mungu ina uhitaji moyo
It doesn't need 50-50.
Haihitaji nusu kwa nusu.
The Bible says, whatever you do,
Biblia inasema lolote mfanyalo mlifanye kwa moyo, kwa mioyo yenu yote,
do it heartily, with all your heart. Because you are not doing to men,
kwa kuwa hamumfanyii mwanadamu, mnamfanyia Mungu.
you are doing to God. And therefore it should be done with all your heart.
Kwa hivyo inapaswa ifanywe na mioyo yenu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
We are supposed to commit ourselves to Him,
Inatupasa tujitolee wenyewe, tujitolee kwa Mungu
dedicate our heart to Him
na tuiweke wakfu mioyo yetu kwa Mungu
to serve His divine mandate.
ili tuitumikie ile kazi ya utauwa aliyotupatia.
Are you listening?
Unasikia?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
People that go to church because they are looking for material blessings,
Watu wanaoingia kanisani ni kwa sababu wanatafuta vitu vionekanavyo tu.
they cannot serve divinity in a capacity that God desires.
Hawawezi kuutumikia ule utauwa katika ile kiwango ambacho Mungu anakihitaji.
Because if they miss that materials,
Kwa sababu watakapokosa vile vitu vilivyowapeleka mle,
they will be limited to their commitment.
watapungukiwa katika ile huduma yao.
They will not commit themselves the way they will commit themselves.
Hawatajitolea vile ambavyo ilipaswa wajitolee.
If somebody came here looking for material thing,
Kama mtu aliingia hapa akitafuta vitu fedha, wasipopata hivyo vitu, basi hawatajitolea kwa huduma ya Bwana.
if they don't get that material, they will not be committed to the service of the Lord. But the first foundation of serving God
Lakini msingi ule wa kwanza wa kumtumikia Mungu
is not the material things.
si hivi vitu vya kuonekana hivi,
It's not the temporal blessings.
si vitu hivi vinavyoisha,
It is the spiritual blessings.
ni vitu, ni baraka za rohoni.
So we serve God whether we are poor or we are rich.
Hivyo tunamtumikia Mungu tuwe masikini ama tuwe matajiri.
We serve God whether we are sick or we are healthy.
Tunamtumikia Mungu tuwe wagonjwa ama tuwe na afya.
We serve God whether we have it or we don't have it.
Tunamtumikia Mungu tuwe navyo ama tukose.
So we must change our attitude to serve God.
Sasa lazima na tugeuze fikira zetu kwa kumtumikia Mungu.
It's not what you will get there.
Si vile vitu unaenda kupata pale, ni kwa ajili ni huyu Mungu ni nani,
It is who the Lord is. It is what God has done to your life.
ni kile ambacho Mungu amekufanyia katika maisha yako.
Being a creature of God, you are there to serve Him because you are created of Him.
Kuwa kiumbe cha Mungu, uko pale umtumikie, kwa sababu yeye ndo aliyekuumba. Hata hivyo,
Even if you don't have anything, but because He gave you life, He gave you breath, you can serve Him.
hata kama huna kitu, lakini kwa sababu alikupatia uhai, alikupatia pumzi, unaweza kumtumikia.
Hallelujah.
Haleluya!
You serve Him because you are alive.
Mtumikie kwa sababu uko hai.
Dead people cannot serve Him.
Waliokufa hawezi kumtumikia.
Living people serve God.
Watu walio hai ndio wanaomtumikia.
And I decree in the name of Jesus, take a heart and position yourself that whether come hell or come heaven,
Na natangaza kwa jina la Yesu, hebu jipe moyo na ujinafasi, paje kuzimu paje mbingu, nitamtumikia Bwana,
I will serve the Lord. I will commit myself to the service of God.
nitajitolea kwa kumtumikia Bwana, niwe tajiri niwe maskini.
Be rich or be poor, it is a decision of God to make you rich.
Ni uamuzi wa Mungu akufanya uwe tajiri, na kwa kweli utafanyika
And indeed, you shall become in the service of the Lord.
ndani mwa hiyo huduma unayofanya kwa Bwana, kwa sababu Biblia inasema nalikuwa mchanga na sasa mimi ni mzee,
Because the Bible says, I was young, now I'm old. I've never seen a righteous man begging for bread.
sijamuona mwenye haki akiombaomba mkate barabarani,
Neither his children walking without any help.
wala watoto wake wakitangatanga barabarani.
I want you to know, you are the heritage of the Lord.
Nataka ujue wewe ndiwe mali ya Mungu,
You are conceived by his faith.
umezaliwa kwa imani yake.
You are the product of this rich covenant.
Wewe ndio mzaliwa wa agano hili.
There is no way. There is no way you can position yourself to serve God with all your heart and end up in shame.
Hakuna njia vile ambavyo unaweza kujiweka katika ya kumtumikia Mungu na moyo wako wote alafu uaibike.
There is no way.
Hakuna.
Amen.
Amina.
There is no way. Look at somebody, tell somebody there is no way.
Mwangalie mtu na umwambie haiwezekani.
Tell somebody it has never happened.
Mwambie haijawahi fanyika na haitawahi fanyika na haitaanza na wewe.
And it will not happen. It cannot start with you. It has never happened anywhere.
Kama ishaifanyika mahali popote, hakuna.
Nothing. Everyone that serves him, there are promises that are given for those people who are serving him.
Kila yeyote anayemtumikia yeye, kuna ahadi ambazo zimepeanwa kwa wale wanaomtumikia.
Amen.
Amina.
Serve the Lord with all your heart.
Mtumikie Bwana na moyo wako wote.
Men and women, I want you to commit yourself to serve your God.
Wanawake na wanaume, nataka mjitolee kumtumikia Mungu wenu.
Amen.
Amina.
He said, when you serve him,
Anasema unapomtumikia yeye,
you don't do it like you are doing to men,
usifanye ni kama unawafanyia wanadamu,
but you do it as unto God.
lakini ifanye kwa kuwa unamfanyia Mungu.
And therefore, it demands a willing heart,
Hivyo inahitaji moyo wa kujitolea
and it demands a committed heart.
na inahitaji tena moyo uliojitolea.